Biwi la simanzi limetanda katika kata ndogo ya Katanga, kaunti ya Machakos, baada ya mabawabu mawili kuuawa na watu wasiojulikana kwenye visa viwili tofauti eneo hilo. Kisa cha kwanza, mmoja wa mabawabu hao alipatikana mapema leo alfajiri katika soko la Kivani akiwa amekatwakatwa kwa kifaa chenye makali kichwani. Wa pili alikumbana na mauti yake wakati alipokuwa akielekea nyumbani mita chache kutoka soko la Katanga leo alfajiri. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ana taarifa hii kwa kina.
Ni matukio yaliyowaacha wenyeji wa kata Katanga vinywa wazi. Mabawabu wawili walipoteza maisha yao mapema leo alfajiri kwenye matukio mawili tofauti mikononi mwa wahalifu wanaoaminika kujihami kwa silaha hatari.
Hii ripoti nilipata mwendo wa saa 12:30 nilipopigiwa na mamangu akaniuliza kama Ango ameuliwa Katanga. Ndio nikakuja nikaita makazini zangu tukakimbia, tukakuja tukahakikisha ni yeye ameuliwa Katanga.
Mmoja wa bawabu alipatikana akiwa ameuawa karibu na duka analotoa ulinzi katika soko la Kivaani, huku mwili wake ukiwa na majeraha mabaya kichwani. Mwili wa pili ulipatikana kando kando mwa barabara mita chache kutoka soko la Katanga leo saa 12 alfajiri. Inadaiwa mwenda zake Paul Nzomo alikumbana na mauti yake wakati alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini.
Nilipata habari saa 12 ya asubuhi kwamba kuna mtu ameuawa hapa Katanga, na nikakuja kwa haraka nikapata mzee ni watchman Kangundo Market amekatakata kichwa.
Nikienda nyumbani nilimwacha kazini, alafu asubuhi nikafika nyumbani nikapata ripoti amepatikana kwa barabara karibu na soko inaitwa Katanga, ameuliwa hapo. Sasa ndio nikafunga kazi yangu nikakuja mahali ameuliwa nikampata, nikakuta watu wanamwangalia.
Polisi kutoka eneo la Kangundo wameanzisha uchunguzi kuhusu mauaji hayo, huku kiini cha unyama huo kikisalia fumbo. Miili ya marehemu inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kangundo, huku familia zikibaki kulilia haki.
Ni jambo mbaya sana imetuma kama familia, juu ndio mkubwa wa baba zangu kwa kumpoteza.
We have launched investigations to establish the motive behind the murder of these innocent watchmen who are just on their way back home, because we have never heard of such incidences.
Geoffrey Nyongesa, NTV.